Kilomita chache kutoka Nyamarambe unafika kwenye kijiji cha Kiambori, bunge la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, kwa familia ya Omokong'a. Hapa mchana kwao ni kama usiku wa giza, kwani mtoto wa familia hii mmoja hayupo na hatapata fursa ya kumwona tena kwenye ulimwengu huu.
Tunalia, mtoto wetu ametuacha. Nilikuwa napenda mtoto wetu, nilikuwa napenda msichana wetu.
Kulingana na mamake marehemu Florence Kemunto, anasema Harriet Moraa alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwenye chuo kikuu cha Machakos.
Mtoto wangu alifanya kutoka Liambase Secondary. Mtoto wangu alipita na B minor. Nilipata barua naenda kujoin Machakos University. Mtoto wangu nilimsindikiza, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 8. Mtoto wangu alijoin university huko 29 mwezi wa 8. Nilimsindikiza bila alianza sura yake kutoka primary. Baba yake aliaga mwaka 2003.
Florence anasema alimpanga mwanaye siku ya Jumamosi tarehe 6 ili kurejea chuoni Machakos. Jumatatu ya tarehe 8 ndiyo siku ya mwisho alizungumza na Harriet kabla ya kufahamishwa kuhusu kifo chake Jumanne tarehe 9 mwezi huu.
Last week akasema tena rudi shuleni. Nikaandaa mtoto wangu vizuri nikamsindikiza. Ilikuwa Jumamosi iliyopita. Mtoto wangu nikamsindikiza vizuri akafika na hapo na Machakos akaniambia nimefika mama. Naendelea kukula saba. Tukaongea na yeye. Ikifika on Monday wakati mtihani ulikuwa unatoka, nikapigia mtoto wangu saa 5 hivi. Akatuuliza dadangu amepata nini mtihani? Tukamwambia bado tunaendelea kung'ang'ana. Hapo hapo hatukuongea na mtoto yangu. Nikakaa hivyo. Ilikuwa jana Jumanne nilipata simu nikiambiwa mtoto wako ameuliwa. Na yo mtu mwenye anaua mtoto wangu sijui kwa nini ananiua mtoto wangu.
Hesbon ambaye ni nduguye Harriet amewasiliana na Kangwana Media kupitia njia ya simu.
Kwa majina naitwa Hesbon Nyabuga, ndugu yake Harriet Moraa mwenye alipoteza uhai wake huko Machakos University. Alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza huko Machakos University. Tulipata huzuni sana wakati tulipata habari za kifo chake, ambapo tulienda na kuconfirm kwamba kweli ashapoteza maisha. And then manake hiyo kesi ilikuwa murder case. Tulipata government na the DCI washachukua usukani na wakapata the assailants, wakamweka custody, na tunaongoja uchunguzi ambao unaendelea as we speak, and then ndio tupate clear information what actually transpired, ndio sister yetu akapata kupoteza uhai wake. But tulimfanyia postmortem na daktari akapata majibu yake, of which now we are waiting the final report ambayo walituma samples kwa National Government Laboratories. Then now ndio tutapata cause ya kifo chake. And then mwenye ambaye alikuwa amekuwa suspect ako kwa custody anaongoja source, alafu ndio sasa tutapata na final hearing baadaye. But for now tushapewa go ahead ya kuchukua mwili kutoka huko Machakos kumleta nyumbani. And then hii imekuwa kind of difficult in a way ya kupata support na financial muscle ya kumtoa huko na kumleta nyumbani, at least akuje karibu na either Kisii town ama huko Tabaka kwa morgue. So I appeal to any government official, the area MP Silvanus Osoro, the Governor Simba Arati, If in any case mnaweza shika mkono, tushike mkono, then tusaidie tupate kutoa sister yetu huko Machakos University, Machakos Funeral Home, akuje nyumbani, tutasaidika sana. With that few remarks, I don't have much, but ukumbuke kwa maombi pia nyinyi. Nashukuru.
Wandani wa familia wakihuzunishwa kwa pigo hilo kubwa, huku wakimtaja mwenda zake Harriet kuwa mtu ambaye angekuwa taa kwa familia yao.
Haya, kwa majina ni Simeon Obutu. Mimi ni ami wa marehemu ambaye ametuacha. Alizaliwa ni mtoto wa pili katika familia hii, na walikuwa wamezaliwa watoto wane, wote wako wane, na babake aliaga dunia, hayuko kwa sasa, ni sisi tumebaki kama baba wao. Na huyu mtoto nilimjua alikuwa mtoto mtulivu, hakuwa na maneno, alikuwa anapenda kila mtu, alikuwa anasalimia kila mtu, hakuwa na maneno mengi, hakuwa anatembea tembea ovyo ovyo. Lakini kitu ambacho kimetushtusha sana sisi kama familia, haswa anko wake. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kutusaidia kujua jinsi huyu mtoto aliuawa na haki itendeke. Vile vile sisi hatuna njia ya kuleta mwili kutoka Machakos mpaka hapa. Imekuwa kazi ngumu. Hata juzi ndio tulimzika ami wetu, sisi kama sisi wa anko wake, kulikuwa ami wetu ambaye ni sokoro wake aliaga dunia, babu wake aliaga dunia juzi, tulimzika, na sasa imefika kwetu. Sasa tunaomba familia tusaidie, yani serikali tusaidie, kwa sababu hatuna njia. Pesa kutoka Machakos mpaka hapa ni pesa nyingi, na hatuna njia, hatuna ng'ombe hapa, hatuna kitu hapa. Unaona vile boma iko haina kitu, tumesumbuka, hata hatujui tufanye nini, tuende wapi. Tunaomba serikali tusaidie, na wale watu ambao watakuwa na nia nzuri waweze kutusaidia, mwili utoke Machakos uletwe mpaka hapa Kisii.
Serikali, jameni, mtoto wangu afika hapa na nipate njia ile ambayo nitasaidia watoto wengine wadogo. Mwenye ako form 4 saizi, mwenye alifanya form 4 mtihani yako imetoka vizuri. Mungu wangu, sina uwezo, sina uwezo. Nataka haki yangu ya mtoto wangu Harriet Moraa, Harriet Moraa, Harriet Moraa, mtoto wangu Harriet Moraa, Harriet Moraa Nyaboga.
Wanasema uchungu wa mwana aujuaye ni mama, lakini mtoto sio wa mama tu, bali ni wa jamii nzima, maana hatimaye mtoto huwa taa kwenye ulimwengu huu. Ndiyo hali ilivyo hivi sasa kwenye eneo hili, kijiji cha Kiambori, kata hii ya Mugirango Kusini ya Kati, eneo bunge la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Familia ikiendelea kuomboleza kifo cha mtoto wao Harriet Moraa ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwenye chuo kikuu cha Machakos. Kwa sasa familia ikiendelea kuomba serikali kuingilia kati katika kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake, kipi kilichosababisha kifo chake. Mimi naitwa Charles Kangwana.